Sadaka ambayo kwamba tuambiwa fadhila yake kutoa kuwa fadhila yake ili kupata fadhila ya sadaka, mtu kutoa sadaka ni mtu kuenda katika kusuluhisha baina watu wawili. Kila yaumin tatla'u fihi shams ta'dilu baina ithnaini sadaqa. Mtu kazi yake yeye kila siku atafuta watu walioteta kuwasuluhisha, mke na mume walioteta kuwasuluhisha, ndugu wawili walioteta kwa sababu ya urathi kuwasuluhisha, baba na mzazi, mtoto na mzazi wake wameteta akawasuluhisha. Yani yeye kazi yake ni islah baina nnas, kama tulivyoambiwa kwenye Qur'ani, in uridu illa al-islaha mastata'tu wa ma tawfiqi illa billah. Mtu yani hamu yake ni kufanya islah baina nnas, hamu yake mtu hamu yake kubwa alionao yeye ni kufanya islah baina nnas, hamu yake kubwa alionao ni kusuluhisha watu wawili walioteta. Lakini jamii yetu leo tuliyoko ndani yake ni jamii ya kinyume nyume kila kitu. Badili ya watu kuwa kila asubuhi akiamka yeye atafute watu walioteta kuwasuluhisha, yeye kila asubuhi akiamka atafuta waliopatana awateteshe. Atafuta mtu ambaye kwamba yeye na mke wake hawana tatizo atie fitna, atafute ndugu wawili atie fitna, atafute watu ambao kwamba wana usalama waelewana katika kazi zao, pengine ni share partners, atafute njia ya kutia fitna. Kwa hivyo ikiwa wewe kusuluhisha baina ya watu ni sadaka na kufitinisha ni dhambi kubwa sana. Siku hizi watu watateta, walimu watateta, matajiri watateta, majirani watateta, hupati mtu wa kutafuta njia ya kusuluhisha. Utapata watu wa kushangilia, huku atashangilia huyu, huku atashangilia mwingine. Imekuwa timu kama timu za mpira, kama siasa, chama hichi na chama hichi. Badili ya watu kutafuta kutuma delegation kuangalia watu ayana ambao kwamba ni viongozi katika ule mji, ambao kwamba ni watu wema, watafute waekwe chini ndugu wawili, waekwe chini mume na mke, waekwe chini ni jamii mbili ziloteta, ama matajiri wawili ama nani, wapatanishwe. Imekuwa sasa wao ambao kwamba kazi yao badala ya kupatanisha imekuwa ndio kuchochea, kuchukua maneno ambao hayako kupeleka huku na mengine, hata kama yako haifai. Je, ikiwa kuzua, yani namima ni mtu achukue maneno ambayo yako ampelekee mwingine kwa njia ya ufitinishaji, na kisha achukue kwa yule maneno ambayo kweli hata kama inaweza kuwa yako akachukua akapeleka kwa mwingine kwa nia ya ufitinishaji. Je, ikiwa wewe utachukua maneno utazua buhtan, wamzulia mwenzako maneno ambayo hayako wampelekea mwingine na mwingine wamzulia. Yani wewe kuna watu wa enjoy, yani wao danga lishakuja, wao watafuta, yani wasubiri wenyewe, sasa wasubiri madanga, wasubiri lishakuja, watu washateta, sasa ni tag, ni tag, yani imekuwa kama fun. Wasubiri mwenzako, usikose, atakwambia usikose kunitag kwenye danga, yani kwa mustalah ya Facebook, yani kama kwa lugha nyingine, yani ukisikia mahali kuna utesi, usikose kuniita ama usikose kunipasha. Lengo ataka kusuluhisha, la, anataka kufuatilia tu, ama anataka kuzidisha, kushangilia upande mmoja kumtukana mwingine, ama kushangilia mwingine upande mwingine. Lengo lako wewe ni kuenjoy. Kuna watu wa enjoy watu wakiteta. Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuhifadhi. Kwa hivyo ni tabia mbaya sana. Sadaqa ni mtu kufanya jema, ni mtu kutafuta njia, huwezi nyamaza. Man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyaqul khairan aw liyasmut. Huwezi kusema khairi, huwezi kusuluhisha baina ya watu walioteta, nyamaza, usizidishe fitna, usishangilie fitna hata kwa like. Wacha kucomment na share, hata kwa like yako. Ukiona post ya ufitinishaji, ukiona jambo la ufitinishaji, hata kulike usilike. Pita kama ambapo kwamba Mungu anavyotuambia alladhina yakhuduna fi hadith, yani ukiona watu ambao kwamba wazungumza katika maneno ambayo kwamba hayafai, wewe yani pita kama kizio, achana nao. Usipatie concentration yako, usipatie time yako maneno ambayo kwamba ya ufitinishaji, maneno ambayo kwamba ni ya kipuzi ya kutasha watu. Kwa hivyo Mtume sallallahu alaihi wasallam atuambia kulla yawmin tatla'u fihi shamsu ta'dilu baina ithnaini sadaqa, kila siku ambayo kwamba wewe utakuwa kazi yako ni kusuluhisha baina ya watu wawili walioteta, utapata fadhila na thawabu. Zamani kulikuwa watu hamu yao ni kusuluhisha kama tulivyosema, mpaka katika jamii yetu kulipatikana wanazuoni waliokuwa mmoja waliokufa juzi, Mungu amrahamu, mwenye karama, Said Muhammad bin Hassan al-Nadhiri, na shekhe wetu pia alifariki Sheikh Abdurrahman al-Hatimi alikuwa akisimamia msikiti huu. Hawa walikuwa na ofisi wakiita Muslim Wakil, yani kazi yao ilikuwa watu walioteta kuwapatanisha.
Lakini mawakili wa leo kazi yao ni watu walioteta, ule alodhulumu kumsaidia kwenye dhulma yake, yule ambaye kwamba hastahiki kumsaidia kuchukua ambacho kwamba hastahiki. Zamani ilikuwa waja wema kama hawa tumewataja, Mungu Subhanahu wa Ta'ala warahamu, wanawarishie makaburi yao, walikuwa wamefungua ofisi, lengo lao watu walioteta kuja. Leo ofisi za, bila kutaja majina, kama ni mzee wa mtaa, kama ni nani, kama ni chifu, kama ni nani, wewe utakwenda una haki yako kusikizwa, wewe utalipa pesa. Wewe kusikizwa kesi yako ambapo kwamba umedhulumiwa, waambiwa toa pesa. Sisemi maalum mahali fulani mahali fulani, nasema kwa jumla, iwe ni huku iwe ni kwingine. Kwa hivyo watakikaniwa kuanzia kiongozi, rais na wanaomwakilisha na watawala wote kwa kupitia magavana, wabunge, machifu, wazee wa mtaa na viongozi wa dini pia, wa baraza ya maimamu na masupke na mengine na maimamu wa misikiti, iwe wao kazi yao ni kusuluhisha watu, kusuluhisha baina hilo teta kuliko bali vile vile tunasema viongozi wa siasa na maimamu wengine na makhatibu waweza kuingia msikitini watu wawili waswali pamoja, walipoingia walikuwa waelewana, wakitoka wakufurishana kwa sababu ya hutuba waliosikia kutoka kwa huyo imamu wa makhatibu waliotoa. Imekubadilia msikiti kwa sehemu ya mtu kupatanisha na watu, kupatanisha watu imekuwa sehemu ya mtu kufanya watu waingie wamepatana, wakitoka wameteta kwa sababu ya hutuba yako, ya maneno yako ambayo kwamba wazungumza ya kijahili ambayo kwamba.